Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ataka tumtaje sana Mwenyezi Mungu, na haya tulosikia mwenyewe Mtume Muhammad asema akthiru dhikra Allah hatta yaqulu majnun. Jamani, fanyeni sana, zidisheni, mukithirishe. Akthiru ni fiili gani hiyo?
Fi'lu amrin.
Fi'lu amr kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena dhikra Allah ndio mafuulu na kuna mudhafu na mudhafu ilayhi kuonesha mtajeni Mungu subhanahu wa ta'ala. Hatta yaqulu majnun, mpaka jamaa waseme hawa hawamo hawa wandazimwa. Ndio zile kuona watu wakiingia katika dhikri la ilaha illa Allah, Allah Allah, wale wengine waswali watasema jamaa majnun wandazimwa. Angalia Mtume Muhammad ashaeleza kitambo kwamba kuna watu watakuwa watasema hawa wandazimwa, majnun, hawamo hawa. Akhrajahu Ibn Hibban min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu wa Ahmad fi musnadihi wa ghayrihi wa fi lafzi hatta yaqulu al-munafiqun, hatta yaqula al-munafiqun, hatta unasibisha sikutoka sikusahau, innakum muraun, hao wenye kujionesha onesha watu ambao kwamba yani ni kuonesha kwamba tunapotaja Mwenyezi Mungu kuna watu watafikiria jamaa hujionesha, au labda hawa watu wana wazimu kabisa. Na hii utaona qala al-Hakim sahihul isnadi. Haya, tumalize twende kwa Imamu Abu Huraira, niwape nafasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema inna lahu sayara min almalaika, Mungu ana malaika ambao huzunguka. Sayara ni wale malaika ambao special huzunguka. Usikie sayara ukaona ni gari, kwa lugha ya Kiarabu sayara tu ukaona ni gari, ni malaika hao ambao Mwenyezi Mungu ameweka wao wakizunguka. Idha marru bihalqi dhikri, wakipitia mahali penye mketo wa dhikri, watu wameketi kusanyika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala ba'dhum li ba'dhin, waambiana wao kwa wao, uqudu, kaeni jamaa. Fa idha daa alqaumu aminu, hawa wakiomba nyi pwekeeni amin. Wakiomba na nyi semeni amin an duaihim. Fa idha sallu ala nabii sallallahu alaihi wasallam sallu ma'ahum, wakimsalia mtumi swalini na wao. Hii hadithi kwa kuifupiliza kwa sababu nataka na mwingine aseme, rawahu ni Imamu Muslim. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. An Ibn Zubairi radhiyallahu anhuma قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا سلم من صلاته قال بصوته الأعلى لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. رواه nani? Rawahu Muslim. Waman adlamu, hakuna jamaa mtu ambaye kwamba ni dhalim zaidi katika madhalim ambapo kwamba tunajua hawa ni madhalim, hakuna ambaye kwamba ni dhalimu zaidi ambaye kwamba afaa kuambiwa wewe ni dhalim, mimman manaa masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu, kuliko ule ambaye kwamba atazuilia watu wasitaje jina la Mwenyezi Mungu subhanallah, lisitajwe katika nyumba ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tena watuambia baada ya swala haswa msitaje jina la Mwenyezi Mungu. Tumtaje nani jamaa? Sheitani. Ala mizani man? Sisi twenda kwa mizani ya mtu gani? Ala mizani shaitan? Twenda kwa mizani ya shaitan au twenda kwa mizani ya Muhammad ibn Muhammad sayyid walad Adnan?
Sallu wa sallam wa baraka alayhi.
Ibn Zubairi asema radhiallahu anhu, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa idha sallama min salatihi, akipiga salamu akimaliza kuswali, qala bisautihi al-a'la, ilikuwa akisema kwa sauti yake ya juu. Akisema nini? Nafikiri tonyi radi hizo. Tusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay. Kuna rafiki yangu sijamaliza.
Nenda katika Riyadhu Salihin uangalie katika zile sura ambazo kwamba Waislamu wahusushiwa wasome sura kama hizo, utapata Mtume alayhi salatu wasalam amshika sahaba mkono, amwambia nitakufundisha sura, ukimaliza kuswali kabla hujatoka msikitini uisome sura kama hiyo. Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa toko ile sahaba akamfuata, akamwambia Rasulullah, umeniambia utanifundisha, mbona? Akamwambia hiya sab'ul mathani, ni Fatihatul Kitab. Ndio pale tukimaliza nyirabi zote tunasema nini? Al-Fatiha. Iko hijui, nenda kaiangalia vizuri, usijisemee tu kitu iko hikijui. Ustadh Badr maliza.
Naam, hebu hivi vitabu vyote vifungueni jamaa. Sisi tunapozungumza tunasema mimi kuwa sisi tunapozungumza tunasema mtume amefanya, mtume ameleta dhikri, masahaba ameleta kwa sauti, dua imeletwa. Jamanini, tuelewana? Sasa na wale watuambia mtume ankataza. Short and clear, mzuri sana. Mtume amekataza. Abdullah ibn Abbas asema mimi nilikuwa nikitoka nyumbani kwangu nikijua watu wamaliza kuswali kwa kusikia sauti ya watu walioko msikitini. Hiyo iliotoa la ilaha illallah wahdahu la sharika, kwa sababu ikitolewa kwa speaker hapa mpaka aliyoko pale atasikia, akijua magharibi amekwisha. Sasa jamanini, mtumi huyu ambaye kwamba alikuwa dhikri kwa sampuli hii na masahaba hao waleta mbele yake, asiwaambie nyamazeni. Nitamalizia na aya moja. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan. Spika nayo aenda.
Haya, sasa ni mashekh wako kwenye taraf hii, mko na dakika 10 ya kufanya khulasa pia. Haya, pelekee 10 دقائق.
Bismillah, alhamdulillah, wa thana'u lillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Ikhwani, my brothers, أقول زيدا ويسمع عمرا ويكتب خالدا. You will say Zaid, he will hear Amr and he will write Khalid. The brothers never talked on the issue which we were talking. Never, they never talked about the dua, sunniyatu dua or bid'iyatu dua jahran. Instead, they started to talk about dhikr, dhikr of Allah Azza wa Jalla after salat. Let me start with the hadith of Abdullah ibn Abbas, which the brother mentioned it. And this is another problem here. The misinterpretation of the hadith is Hadith Abdullah ibn Abbas, and it is here I quote, رأيت علي بن عبد الله بن عباس وقد روى عن عبد الله بن عباس أن عبد الله بن عباس كان إذا صلى كبر ثلاثة تكبيرات. When he finished the salat, he says Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar three times. And he's jahran. And he says that is the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And we say that is dhikr, that is not dua, and that is the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Shafi'i, Kitab al-Umm, Al-Umm lil-Imam Shafi'i, volume 1, page 127. Imam Shafi'i says, Hadith of Abdullah ibn Abbas. He says that Abdullah ibn Abbas said loudly that hadith so that because Prophet sallallahu alaihi wasallam used to teach his Sahaba that dhikr. Thumma yusirru. After that, Imam Shafi'i says Prophet sallallahu alaihi wasallam never said it loudly. That is the dhikr. Now that hadith of Abdullah ibn Mas'ud, it's talking about dhikr. And I said earlier, La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Prophet sallallahu alaihi wasallam used to say sometimes that loudly. That is dhikr. We are not talking about dhikr. We are talking about dua. Another problem here. These brothers, they say that every time they want to take the weakest hadith on earth, they will leave Bukhari, they will leave Muslim, the two hadiths which the brother mentioned now. The first hadith, أكثروا ذكر الله حتى يقولوا مجنون. Al-Mundhiri says, how Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam can say to his ummah, make dhikr till you people say that you are mad people. Can Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam say to his ummah that? Listen the hadith. Al-Mundhiri, that hadith is not even weak. It is matruk. And this is the kitab. And every hadith I mention, I will bring the ulama, the sanad, who said. But you say, Qala Rasulullah, Qala Rasulullah. Even today, if someone says, you said, and you don't say, you will get angry. Hadith. قاتلك الله يا ابن أبي فروة ما أجرأك على الله أتحدثنا بأحاديث لا خطم لها ولا أزمة. Hadith should have a sanad. You should say this is sahih and da'if. The second hadith here, أكثروا ذكر الله حتى يقول المنافقون إنكم مراؤون. This hadith, Ibn al-Jawza is the one who reported, and it is mursal. The hadith is in Ahmad fi Kitab al-Zuhd. Both hadiths are matruk. Now, come to the ayah, وَمَنْ أَظْلَمُ. This ayah they mention. The most aggressive insan on earth is the one who do bid'ah in a mosque. That is the zalim is the one who do bid'ah, who deviate Muslims, who start do things. Mosque is for what Prophet ﷺ used to do. We say after the mosque, we sit half an hour. You say, Subhanallah, 33 times, Alhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah. You say La ilaha illallah. So many adhkar, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani. But what we were talking about is what? What we were talking is a dua jahran ba'da salat by the Imam. They failed to mention any single hadith instead of going beating around the bush. Wallahu a'lam. Hadith mentioned by the brother bisawtihi al-a'la laysa fi sahih Muslim. And this is a third problem with the brothers. They will say Muslim. We have Muslim. One hadith they say in Muslim. Let them show us. We have Sahih Muslim. That word, bisawtihi al-a'la, it is not Sahih Muslim. Sahih Muslim is here. Let them show us the hadith, and we have the hadith. You see, when you say Sahih Muslim, show us the hadith. It's easy, as we have it here. The other hadith, which Al-Baghawi mentioned fi Sharh al-Sunnah, that hadith, they said it in Sahih Muslim. It's not in Sahih Muslim. That hadith, there is a matruk. So here the problem, as I mentioned it earlier, and the time is very short, the problem is, let's agree on the modalities of the debate. Which kutub, which hadith? Qala Rasulullah, Qala Rasulullah, wa man adlamu. You know, saying a lot of Swahili words will not make this deen straight. What will make this deen straight? To follow Al-Quran and the authentic Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Mengi yamesema, lakini pale pahali ambapo pana tatizo hapa kufikiwa. Tulisema tuweke tahrir mahali nizaa. Ni wapi penye tatizo? Ni imamu baada ya sala wazungukie maamuma, awalete dua au waseme amini waende. Sala ni ibada, ni tauqifia. Ni lazima mtu alete dalili vile alivyofanya Bwana Mtume. Bwana Mtume amesema sallu kama raaitumuni usalli. Abdullah bin Mas'ud alipowakataza wale aliowakataza, aliwakataza kwamba wameleta kaifia, Sio alofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuwakataza dhikri kwamba wasilete dhikri. Iftira, kumfanya iftira sahaba wa Bwana Mtume ni makosa, kwa sababu alowakataza Abdullah bin Mas'ud ni ile kaifia, namna ya kuileta ile dhikri, sivyo aliwafundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia masahaba wa Bwana Mtume wako mbele yenu, nyinyi munaanza kuleta uzushi. Kwa hivyo lililokatazwa na Abdullah bin Mas'ud ni kaifia, na mpaka sasa tunalolikataa ni kaifia, kwamba vile sivyo aliwafundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suala liko pale pale, mumezungumza wengine wakitumia lugha za kimatusi, lakini hayo sio tulojia hapa. Twajua mumefundishwa mengi na mengi sana, lakini kitu tunachokitaka ni kuwa tahariri mahali nizaa. Baada ya swala Mtume alifundisha nini? Kama ni dhikri tumesema, tumetaja adhkari. Nyinyi mmesema kwamba sisi tumekanusha. Hatujakanusha adhkari, hatukukanusha, na wewe ndio uliosema hivyo. Umesema ni maneno ya iftira, na mumewazulia wanazuoni na kuwazulia masahaba wa Bwana Mtume maneno ambayo hawakuyasema. No, what he said, you know, he has interfered with me. Kwa hivyo si swali liko pale pale, bado hamjajibu swali. Semeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile kaifia aliyoifanya baada ya swala, alifanya hivyo, alinyanyua mikono akaomba dua, watu wakaitikia amin. Twataka dalili, hamuna, itabaki ni hoja kwenu nyinyi kwamba sisi twasema watu wasali kama alivyosali Bwana Mtume, kwa sababu sala ni tauqifia na ibada, haiwezi kusaliwa kivoloa voloa, kila mtu kuleta yake. Wassalamu alaikum.
Ahiba fillah, haraka haraka. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, rushia mchanga wale watu ambao wapenda mno kujisifu, watu ambao wajisifu kwa kuwa wana dhauku ya lugha. Si katika manhaju salafi saleh mtu mbele ya umma kujisifu. Alaibu minka ya habibi.
Istifham inkari.
Thaniyan, waman adlamu mimman manaa masajid Allahi an yudhkara. An yudhkara, amesema alhamza lilistifhami linkari. Ho ndio nchwalozama katika lugha ya Kiarabu. Hadakumullahu ila sawab.